Jina maarufu naitwa Dereli. Hawa ndugu zetu wamejenga shule kwenye eneo langu pale Sangela. Ni shule nzuri ya kiwango, ina maadili mazuri, lakini kama mnavyojua, mimi mara nyingi nilikuwa napenda sana, sana kwenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini kwa jana, baada ya maneno mazito ya mtumishi wa Mungu, na akatuomba kila mtu aseme pale anapoumwa, alafu ataendelea akatoe ushahidi kwa baadaye. Sikutoa ushahidi pale pale kwa sababu niliona kwanza mimi niliponani, sasa mtajua kwamba mimi nilikuwa na shida wapi, kwa sababu tuliambiwa kila mtu ashika anapoona ana shida. Mimi nikashika hapa, baadaye nikajisikia mambo yanaanza kufanya vizuri vizuri mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usihangaike na waganga wa kienyeji, njoo kesho hapa, pokea upako, mambo yatakuwa barabara na umeme hautakatika na mtambo utaenda barabara. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama uamini, utaendelea kunywa madawa ambao wala hayatakusaidia. Mimi nilienda kwa mganga mmoja wa kienyeji. Sasa kila unapoenda anakuambia hizi dawa ndo zenyewe, anakuchanja. Ukienda tena unachanjwa. Mwisho nikamuuliza, hivi huna mambo mengine usinichanje? Pakongongo kusema ngafaza kokotola kwanza la kotu. Lakini ukija kwa Yesu ili ujue kuna mambo mazuri, waangalie wachungaji wanavyong'aa, waangalie wanakwaya wanavyong'aa, piga maneno kwa Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi mimi nilikuwa nasikiliza kwaya tu, zikimaliza kwaya ninaondoka. Lakini kupitia neno la jana, bora nikose kwaya lakini nisikilize neno la Mungu.
Wow. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, unajua kila kitu kina wakati wake. Ulikuwa na ngoma zimekwisha, matokeo yake wameigiza maigizo ya kwenye miziki, bakokenyuka matakotono mwanya ndo, lakini dini bado inapamba moto na jina la Yesu linaendelea.
Amen.
Na sasa hivi hata kama ukiitwa mbele za Mungu ukafariki, ndugu zangu nikwambie, kama huendi kanisani, ulodosa aliyogwa wanasubiria sasa kwamba muda umefika, mleteni. Watu wanasubiri kwanza neno la Mungu. Haya maombi hamna. Kinachoendelea baba, yaani watazika, sio kama wanazika nini. Watu wameshatoka huko. Sasa makanisa ni mengi yanatufuata mpaka hapa. Zamani ukitaka kusali, sijui nilikuwa ni sali Roma, ni sijui kwa mwaka gani. Pakalege pande kitobolewe kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu, alafu ndio ufikirie kubatizwa. Leo hii unaweza ukapokea upako hapa hapa na Mungu
Amen.
Ndugu zangu, niishie hapo. Ninatamani sana ndugu zangu tungeokoka, na tukishaokoka tutapata upako. Usiangalie matendo ya mtu.
Amen.
Kuna watu wengine walishakaingia kanisani, kazi yao sasa akishatoka hapo anaendelea na matendo yake mabovu. Yeye kazi yake ni kumwombea yeye aliyeokoka, na yeye amejifanya ameokoka, kumbe hajaokoka. Tuokoke kikweli kweli.
Amen.
Utakapoombewa, hata kesho utakapoombewa kweli uokoke kikweli kweli. Ukiokoka nusu nusu utabaki na nusu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu. Ndugu zangu, niishi hapo. Kama nilivyosema, karibuni sana. Tuna shule nzuri na maadili mazuri na wanatoto wanafundishwa vizuri na karo ni vijani, haina shida.
Piga tena makofi.
Sifa za Bwana zivume, Bwana ametenda mambo makuu sana kwetu. Moja alitukomboa, mbili alituweka huru.
Bose nzogwi itumwimbile Seba ababose ni muze tulilimbili mana ababose ni muze tulilimbili mana basukuma bose nzogwi itumwimbile Seba basukuma bose nzogwi itumwimbile Seba. Sifa za Bwana zivume, Bwana ametenda mambo makuu sana kwetu. Moja alitukomboa, pili alituweka huru, tatu alitupa uwezo, tunaweza mambo yote kwake yeye atupaye kushinda. Tunaweza mambo yote kwake yeye atupaye kushinda milele. Sifa za Bwana zivume, Bwana ametenda mambo makuu sana kwetu. Moja alitukomboa, pili alituweka huru, tatu alitupa uwezo, tunaweza mambo yote kwake yeye atupaye kushinda. Tunaweza mambo yote kwake yeye atupaye kushinda milele.
Piga makofi ya shangwe kwa Bwana. Piga makofi ya shangwe kwa Mfalme Yesu wa mama.